Viongozi wa kidini wakizungumzia swala ambalo linagusa masuala ya uongozi ama linagusa kiongozi fulani, unapata kwamba wanaanza kukandamizwa, unapata wanatengwa. Maswala kama hayo yanajitokeza katika jamii yetu, na haya maswala yanajitokeza kabla na hata baada ya uchaguzi.
Leadership.
Tunaelekea katika uchaguzi. Swala kama hilo ungesema kipi wakati ambapo viongozi wa kidini wanatengwa, wakati ambapo wanatoa sauti halisi kwamba hili jambo limeenda segemnege, limeenda mrama?
Hakuna uongozi itaweza kufaulu bila Mungu ndani yake.
Ndio.
Lazima Mungu awe ndani ya uongozi ndio hiyo uongozi uende. Hebu nikwambie, kama wewe umesoma Biblia, Biblia inasema kwamba Mungu aliumba binadamu, aliumba Adamu, akamwambia enda utawale. Go and have dominion. So that sababu ya binadamu kuumbwa ni kuwa na dominion, ni kutawala. So bila binadamu akosa kutawala, nchi haiwezi kuwako. So uongozi sisi wote lazima tuuzike. Na tuuzike vilivyo, tujue nani anatuongoza.
Ndio.
Na ni ajili ya sisi wote kama kanisa tujue kwamba nani atatuongoza, sababu tuko vile tulivyo sababu ya uongozi.
Ndio.
Uongozi ndio inashikilia nchi. Uongozi ndio inaonyesha njia. Huwezi ukaenda beyond ama huwezi ukaruka zaidi vile kiongozi anaweza ruka.
Ndio.
Kiongozi akuwa mkora, nchi yote ni wakora. Kiongozi akuwa mwerevu, nchi yote ni werevu. Kiongozi akuwa mcha Mungu, unaona watu wanamcha Mungu. Kiongozi ndiye anapeana pesa, ndiye anapeana nafasi ya watu kustawi na kujiendesha. Kwa hiyo jambo la uongozi, hakuna vile mtu anasema kuna wale wanatakiwa kuchangia uongozi wengine hawastahili. Sisi wote, iwe uongozi wa dini, uongozi ya wanasiasa, uongozi ya kujenga maduka, ya kutengeneza barabara, sisi wote lazima tuhusishwe sababu tunatumia hiyo barabara.
Ndio.
Barabara haitumiwi na wanasiasa peke yake. Barabara inatumiwa na askofu, inatumiwa na watoto wa shule, inatumiwa na kanisa. Kwa hivyo mwenye tuongozane tujenge daraja ni sisi wote.
Ndio. Naam, shukran sana. Profesa, katika kuna ile swala lingine ambalo linajitokeza tunapozungumzia kanisa tu na maisha yetu ya ile social life, kwa sababu kanisa ina mchango mkubwa wa kuweka ule msingi thabiti kwetu sisi binadamu na maisha yetu ya baadaye. Tu hivi sasa tunaelekea uchaguzi mkuu. Kuna matukio ambayo yalitokea mwaka 2007, 2008, matukio ambayo tunayakemea kweli kweli. Daktari hapa akiniruhusu tukemee na yashindwe kabisa. Hivi sasa tunapozungumzia uchaguzi mkuu ambao unakuja, joto limepanda sana. Nafasi yenu ni gani kuhakikisha basi Wakenya wamehamasishwa, wameelekezwa, ili tusije tukarejelea matukio ambayo ni ya kuvunja moyo?
Asante sana kwa hiyo swala. Jambo la muhimu sana kama sisi kanisa na viongozi ni unajua viongozi wengine ama wanamemba wengine wa kanisa wengi unajua hawataki kufuata masharti. Vile jinsi askofu amesema, madhabahu ama kanisa hiyo ndio msingi wa uongozi.
Ndio.
Ni kwa saizi ni kila Mkenya ama kila mtu yote aweze kusikia vile jinsi Mungu anasema.
Ndio.
Kwa hiyo Biblia ndiyo msingi. Biblia, dini zote, kila mtu ahakikishe akuwe na upendo na mwenzake. Nimejaribu kukuelezea kwamba haya yote, msingi yote ni kukosa kitu kinaitwa nini? Upendo.
Ndio.
Kwa hiyo ukiwa na upendo, hizo vita mambo kama haya ikatokezea.
Ndio.
Na watu waache kitu kinaitwa nini? Faida ya ubinafsi. Unajua kuna watu wengine wanatafuta faida ya ubinafsi. Na hata mtu akifaidika mwingine aumizwe ama ateseke, hii mambo yote vile gizi ya askofu anasema, hii ni ya muda tu. Kwa hiyo Mungu ndiyo mwenye kila kitu. So ni Wakenya wote. Kwa hiyo tunaelekea mambo ya uchaguzi. Kila Mkenya aweze kujiweka kwa mikono ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Tuweze kushirikiana sisi sote. Kwa hiyo kama wanasiasa, hakuna mwanasiasa ana kanisa. Ule mwenye aende kwa kanisa ya kiroho anaenda msikitini. So kila mtu aweze kujikabidhi kwa Mwenyezi Mungu. Na kila mtu aweze kutii yale masharti, maneno yanatoka kwa ule mtumishi wa Mungu ako katika hiyo kanisa. So unajua watu wengine so wanasomewa Biblia lakini hawafuate. So wakikosa kufuata, shida hapa shetani anaingilia. Ni watu waungane pamoja, Kila mtu aende kanisa, hata mwenye aende kanisa. Saizi tuko na vyombo vya habari, television, radio, kila mtu asikize. Ukisikia mwenzako anataka kuleta shida, unamwambia hapana, hii hairuhusiki, na mambo itakuwa vizuri.
Ndio.
Yeah.
Naam, shukran sana. Daktari, nisikie sauti yako hivi sasa. Najua mko na kibarua kigumu sana kuelekea uchaguzi wa mwaka 2007 kwa sababu jukumu kubwa liko kanisani na watu wengi hukongamana sana kanisani kwa sababu kanisa ni nyingi sana humu nchini, kwa sababu taifa la Kenya liko katika ile kategoria ya Wakristo ni wengi.
82%.
Ndio.
Now, surprising, ili jambo la uongozi na siasa ambazo zinaendelea 2027, Wakenya ndugu yangu hawana shida kukaa na wengine.
Ndio.
Hata Wakenya wana